Kwa kifupi, siku ya tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2021 tulipokea taarifa ya mvua kubwa iliyokuwa inanyesha kutoka maeneo ya vijiji vya Kibakwe, Pwaga, Mgoma pamoja na Mlima Wota, ambayo mvua hiyo ilitiririsha maji na kuathiri miundombinu yetu ya reli. Mvua ilinyesha kuanzia saa 5 usiku na iliisha saa 6 mchana siku ya tarehe 11. Kwa hiyo miundombinu yetu ya reli iliharibika. Eneo lililoathirika ni umbali wa mita 46. Hiyo mita 46 yote iling'olewa, reli ikawa inaning'inia, lakini vile vile tuna umbali kama wa kilomita 1.5 yenyewe ilifunikwa kabisa na mchanga na kusababisha treni za abiria pamoja na za mizigo zote zikawa zimesimama, kwa sababu reli ikishaharibika hakuna tena usalama na treni haiwezi kuendelea na safari. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hiyo, sisi kama management tulifanya utaratibu wa kuhakikisha mafundi wanakuja katika eneo la tukio ambalo ni eneo kati ya station ya Godegode na Gurwe, na mafundi tangu siku hiyo tarehe 11 wapo site wanafanya kazi ya kurudisha miundombinu hiyo ya reli. Kazi hii imekamilika kwa kiasi kikubwa. Eneo la kilomita 1.5 ambayo reli ilikuwa imefukiwa kabisa na mchanga limeshakamilika kabisa. Na hizo mita 46 ambapo reli ilikuwa imeng'olewa na lenyewe liko hatua za mwisho, tumesharudishia reli. Tunategemea wakati wowote treni zitaanza kupita. Tutaanza na treni ya majaribio ambayo itakuwa ni ya mizigo, lakini hali ikiwa iko sawa basi tutaendelea na utaratibu wetu wa kusafirisha abiria pamoja na mizigo kama kawaida.